Tazama M15 TV, majina yangu ni Memorasa Sylvester, niko na Fabian, lakini pembeni yangu nipo na semaji ambaye yupo kwenye msimamo. Joto limekuwa kali kweli kweli, ama baridi limekuwa kubwa kweli kweli. Tazungumza naye hapa mengi kwa sababu wanaianza safari ya kuelekea kule Zanzibar tayari kabisa kwa maandalizi kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambao utacheza tarehe 30. Wao wamewahi mapema kabisa kuelekea kule kwa ajili ya kujiandaa vizuri. Utamsikia hapa akizungumza mengi na safari yao, lakini pia maandalizi kwa ujumla yakoje. Karibu semaji, kwema?
Safi ese.
Habari za Singida?
Mmenibananisha.
Nimepambana nikasema hapa bwana usiondoka bila kuzungumza lolote bwana.
Mmenibananisha kweli kweli. Ya, kabisa.
Habari za Singida?
Alhamdulillah, Singida ni kwema. Mimi nimependa ulivyofungua hapo, umesema tupo kileleni, joto ni kali afu na baridi ni kali.
Baridi
Ni kweli, yani huku kileleni kuna hali mbili, kuna baridi lakini pia kuna joto. Baridi manake tupo juu kabisa ya mlima kwa maana ya kilele ambacho obvious ni baridi, lakini joto linakuwa kali kwa sababu kila timu ambayo tunacheza nayo sasa hivi wanatupelekea moto. Umeona vijana Fountain Gate tumetoka kucheza mchezo dhidi ya Fountain Gate, eti nao wanataka kujitutumua jana hiyo, lakini mwisho wa siku tukawalaza na goli zao mbili safi kabisa.
jana hiyo.
Kwa hiyo joto ni kali kweli kweli na tuna mechi ngumu zinazofuata. Hakuna anayependa kuiona Singida Black Stars iko kileleni. Na mimi nampongeza sana Ally Kamwe, ndio msemaji pekee aliyejitokeza hadharani kusema yeye hasikii raha Singida Black Stars ikiwa kileleni. Ila wengine wanasemea pembeni pembeni. Ni swala la muda tu wataanza kujitokeza kwa sababu hakuna anayefurahia na hii nafasi kila mtu anaitaka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunafanya vizuri, hatujapoteza mchezo wowote na hivi ninavyozungumza tunaelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 30 dhidi ya Young Africans.
Maandalizi kwa ujumla yakoje? Kwa sababu tumeona mjapumzika, mmecheza jana tu, leo mpo Dar es Salaam mnaanza safari kuelekea Zanzibar.
Ya, maandalizi, hii safari ni sehemu ya maandalizi kwa sababu tunaenda Zanzibar ambapo tutacheza mchezo huo dhidi ya Yanga. Tumeamua tuende mapema kwa sababu ya umbali wa safari. Unajua kutoka Singida mpaka Zanzibar na mechi ni tarehe 30, maana yake tunasafiri umbali wa kilomita nyingi sana. Umeona tumefanya kazi kubwa sana kutoka Singida kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi, na hii ni sehemu exclusive kabisa. Singida Black Stars ndio timu ya kwanza Tanzania kutumia SGR kumuunga Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kivitendo kwa kupanda treni za kisasa. Ndio timu ya kwanza ya ligi kuu ambayo imefanya hivyo, na hii tulifanya makusudi. Tungeweza kutumia usafiri wowote, lakini tuliamua kuunga mkono jitihada za mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan katika maendeleo ya nchi yetu, na tulifanya hivyo tukijifaharisha. Mmeona mitandaoni tumetoa taarifa na tumeposti tukiwa tunatumia usafiri salama na wa haraka na ambao hauna makando kando wa SGR. Yes.
Sawa, lakini hali za wachezaji ikoje sasa mpaka sasa hivi?
Ya, kwa ujumla wachezaji wote wapo sawa, wapo katika utimamu. Mmeona wamecheza mechi jana na leo wamesafiri. Wamesafiri na jumla ya wachezaji 30. Pengine tukaongeza kulingana na maandalizi atakavyokuwa anaenda. Lengo ni kwenda kuhakikisha kwamba tunaenda tukiwa tumekamilika kwenye mchezo huu. Hii ni mechi ngumu sana. Hii ni mechi ya taifa. Ni mechi ambayo nchi nzima sasa hivi inatamani ifike Jumatano waweze kushuhudia mechi yetu dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tumekuja tukiwa kamili na tunamshukuru Mungu wachezaji wote wapo katika afya njema, hakuna mwenye tatizo lolote la kiafya. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda wachezaji wetu ili tuende kwenye mchezo huo wote tukiwa tuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Kwa nini mmeamua kuwapeleka wananchi Zanzibar?
Kanuni kwanza inaruhusu. Lakini kikubwa sababu ambao kuna viwanja vingi. Kwa nini Zanzibar? Tuliamua Zanzibar kwa sababu ya aina ya uwanja ambao New Amaan Complex, na kiukweli kabisa tulitamani ile mechi tungecheza nyumbani CCM Liti pale, lakini hali yetu ya uwanja wa CCM Liti tulishapokea barua mbili kutoka bodi ya ligi zikituonya kwamba huu uwanja haupo katika hali nzuri, na kwa bahati mbaya sana Singida, kwa wasiofahamu, kule ni jangwani, unajua ile ni ardhi yenye hali ya ujangwa na kipindi hiki ni cha kiangazi. Kwa kucheza mechi nne mfululizo pale na maonyo yameshatangulia, tuliona kabisa kuna hatari ya kufungiwa na bado ligi ni ndefu, tuna mechi nyingi na tulikuwa tucheze nyumbani. So tukashauriana tukapokea ushauri kutoka kwa meneja wetu wa uwanja, akashauri tucheze mechi mbili, alafu mechi mbili tutaenda kuzicheza nje na Singida. Kwa hiyo Singida na haitakuwa mechi ya Yanga tunacheza mbali na nyumbani. Tutacheza na Yanga lakini pia tutacheza na Coastal Union. Zote tutazicheza katika uwanja wa New Amaan kisha tutarudi nyumbani Singida.
Sawa. Tuambie kuhusiana na mpinzani wenu ambaye mnaenda kukutana naye kule Zanzibar. Ni timu ambayo imecheza mechi 7, haijaruhusu goli hata moja, haijafungwa. Vivyo hivyo hata nyie kwenu. Pengine ugumu wa mchezo utakuwaje sasa kulingana na kila ambacho mnakipambania, kwa sababu umesema kila mtu anatamani kuwa pale juu, ila nyie mmebahatika kutokana na ubora wa timu yenu.
Hatujabahatika, tumepambana.
Mmepambana.
Of course, sasa hivi katika ligi ya Tanzania mpaka sasa Ni timu mbili tu ndio hazijapoteza mchezo, Singida Black Stars na Young Africans. Kwa hiyo hii inaweza likaenda kuwa battle la unbeaten. Yani hii mechi inaweza ikawa ni battle unbeaten kwa sababu timu mbili peke yake hazijapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo hii pia inaongeza msisimko wa mechi hiyo, na tunafahamu tunaenda huko watu wengine wana mashaka mashaka, Singida mtatoboa na nini vitu kama hivyo, lakini hii ni mechi ya ligi kuu, sisi tunafanya maandalizi. Uzuri tu tuna kocha ambaye tunamwamini, ana uwezo mzuri. Patrick Aussems ni kocha wa viwango kweli kweli na ameshathibitisha ubora huo mpaka sasa. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi tukiwa tunajiandaa kikamilifu na tusimalize maneno.
Wachezaji wana morali kuelekea kwenye mchezo huu.
Morali kwa sababu aina ya mechi pia inafanya wachezaji pia kujiandaa kikamilifu na kuwa na morali kwa sababu mechi kubwa ni chache, unajua. Kwa hiyo yes, morali ipo ya kutosha.
Unawaambia nini sasa wana Singida, kwa sababu sio wote watapata nafasi ya kwenda kule Zanzibar kwenda kuitazama live?
Zanzibar pia kuna wana Singida. Yaani katika moja ya sababu ilitupelekea tukachagua uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Pale Zanzibar tuna mashabiki kindakindaki ambao wanaipenda timu yetu.
Wakapate burudani na wao.
Kwa hiyo mimi nitaenda huko, ukiachana na mechi, zoezi ambalo kubwa nitalifanya Zanzibar ni kuzindua tawi la wana Singida pale Zanzibar ambalo wanaiunga mkono timu yetu. Kwa hiyo tuliangalia katika maeneo ambayo tutafaidika pia na mashabiki kuja kuisupport timu ni Zanzibar ambao wanaipenda Singida Black Stars. Kwa hiyo nawaambia tu tunawakaribisha sana kwenye mechi hii muhimu. Wale ambao wanafuatilia kwenye TV, kuna wawekezaji pia wale watu wa kubeti na PMTV, PMBet kumradhi. Tunawakaribisha pia kubeti kwa sababu ni mechi ambayo ina msisimko kweli kweli. Muhindi mpaka sasa hivi anajiuliza aweke odds ngapi ngapi, akiangalia Singida moto na Yanga moto. Kwa hiyo ni mechi nzuri na naamini wale ambao watafuatilia kupitia television pia wataenjoy, ila wale ambao watafika New Amaan Complex Jumatano tarehe 30, tena mechi yenyewe inachezwa usiku tukiwa tayari watu wametoka makazini, wamepumzika, wanakuja kuangalia mechi, wataenjoy zaidi.
Maliza basi kwa ujumbe wote kwa Ali, kwa sababu wakimaliza mchezo wao leo kama watashinda, pengine wanaweza wakaenda pale juu au bado hawajapata nafasi ya kwenda pale juu, ila nafasi ya kwanza mtakwenda kupambania kule Zanzibar.
Yaani leo hata wakishinda 10 bado hakuna anayeweza kutushusha kwenye kilele cha msimamo.
Bado
Yaani leo hii hata mechi zote zikachezwa, timu zote zikashinda, hakuna anayeweza kutushusha. Na hiyo ni kwa sababu tumekusanya alama za kutosha na tumeshinda mechi zetu nyingi zote ambazo karibia tumecheza kasoro moja JKT. Kwa hali hata akijitutumua anakuja kukutana na sisi Jumatano akiwa bado yuko chini yetu.
kwenye vita ya nafasi ya kwanza mtapigania kule Zanzibar.
Tutapigania Zanzibar inshallah panapo majaliwa. Mimi ninachofurahi sasa hivi hata maswali yamepungua kuhusiana na kina Chukuchuku. Sio level zangu tena.
Na chukuchuku.
Chukuchuku nimeshamalizana na Chukuchuku kule nyumbani, nimemkanda goli 2 safi kabisa.
Ahmed wakina Ali.
Wale vijana wa Fountain Gate walikuja na maneno maneno pereche pereche nyingi, Isamee.
Sambuzi jana potea.
Isamee alikuja naye na maneno maneno unacheka. Naye nimemkanda 2 kama Chukuchuku. Ni kuwaonesha kwamba mimi sasa hivi sio level zenu. Sasa hivi nimejipata na naanza kuangalia wenzangu ambao tuko juu huku, tunaongea lugha moja, tunaweza tukakaa meza moja tukajadiliana. Lakini kina Chukuchuku sasa hivi wanapigania kubaki ligi kuu, ndio kwanza mechi 6-7 wamecheza, bado hawajiamini.
Hadi mheshimiwa amelisema hilo kutumia DM mheshimiwa.
Nani?
Tuna meseji
Ya mheshimiwa ananifuatilia sana. Moja kati ya watu ambao wananifuatilia sana ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, na tumekuwa tukiwasiliana of course. Anafuatilia sana hata peji yangu. Kwa akiona vitu anasomaga kumbe mpaka comment. Mimi amenishangaza. Anaambia watu kila ukiposti wanasema wanaongeza tu, wewe Jumapili mwisho unashuka, Jumapili inapita. Raundi ya 8 mwisho unapita. Sasa hivi wamefika raundi ya 13. Tutafika mpaka raundi ya 29, watasema ikifika raundi ya 29 wewe utashuka. Kwa hiyo anafuatilia, na yeye ni mwana Singida. Kumbukeni yeye anatokea Singida na amesema sisi Singida pia wazee tupo, sema tujitokeze tu kama wazee wa
Bwana, nikutakia safari njema, nashukuru sana.
Asante sana mimi. Alafu nina zawadi yako. Yaani hii kivaa watakuwa unikumbuke.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.